Mungu mbele ya chai. My clients, watu wangu, tumerudi tena. Na leo by the way Kenya kumekuwa na maandamano sana. Eh? Hata kuna vijana wangu wako kule Uganda wananiuliza, Prezzo, nini inaendelea Kenya? Cause kule mambo tu kumetulia Uganda, lakini hapa Kenya mambo imekuwa ngumu. Pale Nairobi kuingia ni noma cause leo kulikuwa na maandamano, lakini tuache hiyo ya maandamano. Leo niko hapa Runda Ukambani na niliwaambia venye tunasonga nitakuwa naonyesha. Tumerudi tena na mimi sijui unangoja nani na sijui kwani utaki kwako kukaa hivi. Ukiangalia hii nyasi nilikuwa nimekata tu juzi, mliona nikikata, na kesho nitakuwa tena nakata hii nyasi, imekuwa tena kubwa. Hata watu wanakuja hapa wanauliza, kwani hii nyasi yako unaipea nini? Before tuendelee kuongea, nyasi yangu hapa ni Arabic. Eh? Kupanda nyasi kama hii Ukambani watu wanaiongopa sana, wanasemanga inakauka, lakini ukiangalia nyasi yangu hapa, hata hebu kuja unaona hata karibu ifunike hii taa. Ukiangalia unaona hiyo nyasi imekuwa kubwa sana. Kwa hivyo kesho tutakuwa tunakata hiyo nyasi. Mi nilifika asubuhi nikitoka pale Oyugis na pia nikitoka pia niko na kazi iko Busia, ndio nilifika leo asubuhi. Nilitoka na Galaxy ya jana usiku nikafika leo asubuhi, nikaingia pale Karen asubuhi before hii maandamano ianze. Kuna kazi inafaa nianze pale kesho pale Karen, ndio nikakuja hapa Runda Ukambani, na ukiangalia naona mambo iko sawa. Si unaona ile kazi nimefanya hapa? By the way, kama unataka kufanyiwa landscaping tafuta Prezzo Logistic Moulding. Sijui utaenda kutafuta nani, ni kijana mwenye atakufanyia kazi mzuri, atafuatilia kazi yako na itatoka vizuri sana. Unaona venye tu maua ziko sawa, zimetulia tu. Unaona hiyo hii hata tuipatie hii iko na miezi kama 4. Unaona ukiangalia, yani kila kitu iko sawa. Hii ni neema. Kuna mtu anaendanga kufanyia kazi kama kazi ya landscaping, hata kama ni kukupandia miti, akona, sisi Wakamba tumezoea tunasema akona mkono wa kupanda hizo miti. Ukiangalia miti kama hizi, hii tumepanda njuzi, ndio hizi hata zimeanza kukua kubwa, hata unakuja unakaa hapa una relax. Kwa hivyo mimi munipatie kazi ya landscaping, nitawafanyia kazi mzuri. Kwa hivyo hii nyasi yangu hata nikikata kesho, tuipatie tena like 3 weeks, itakuwa imeshoot tena, itakuwa imekaa hivyo. Niko na maji ya kutosha pale, kuna underground tank, na ndio hii tena imekuwa Stafford Bridge inatokelezea vizuri. Ukitaka kufanyiwa molding, ukitaka kufanyiwa landscaping, ukitaka kujengewa nyumba yako, ukitaka kufanyiwa plaster, roofing, kazi yeyote nitafute, niko hapa, nitakusaidia vizuri sana. Hebu tuangalie the other side, unaona view kule iko sawa kabisa. Ukiangalia maua pale imekuja tu, maua imetulia. Hata kuna client aliniitia kazi pale Karen, nikienda kumfanyia kazi ya landscape, lakini compound yake ilikuwa kidogo tu. Nikinunua zile maua unaziona zimetoa zile pale. Na tulikuwa tudogo pale, lakini ukiangalia unaona ndio hiyo imeanza kutokelezea vizuri sana. Kila kitu hapa tumeipeleka polepole na polepole ndio mwendo. Kwa hivyo niite nikufanyie landscaping na utafurahia sana ile kazi nitakufanyia, kwa sababu mimi hata nikifika pale nitajua venye na mix fertilizer, ile ndawa nini natumia kuspray nyasi juu kuna midudu pale, kuna katapila pale, kuna mchwa pale. Hiyo yote tutajua venye tunakuwa tunamalizana nayo. Kwa hivyo naona hapa nyasi tu, yani ni Ukambani saa hii, Ukambani kuna jua, lakini ukiangalia nyasi hapa imechomoka kuchomoka. Garden ndio hii. Hata Ukambani ukiangalia, mi naweza watuma tu, mi naweza kukutuma nikuambie nenda Ukambani uangalie kama utapatana na garden kama hiyo, na unipigie simu. Kitu kama hii nimefanya hapa Ukambani, hata kila mtu yote ameshangaa, ai, kwani nyasi yako unaipea nini? Ukiangalia jo, tutembee. Hata MCA wa huku kwetu alikuwa huku akaniambia, kwani unataka kusimama? Mi sisimami. Tangu lini fundi ya mjengo asimame? Mi sitaki mambo ya kura. Eh? Mi sitaki mambo ya kura, lakini ile nitakuwa nafanya, nitakuwa napiga kura, lakini sitaki mambo ya kura. Unaona vitu kama hizi, hii nafaa kesho hata tukinini hii ni ikate. Ndio hii mti nataka iende juu kabisa. Hii ndio itakuwa nakaa juu ya kifuli. Naona mambo iko sawa hapa Runda Ukambani, yaani inaitwa Runda Ukambani. Hebu tuende tutembee kidogo. Unaona hata maua kule ina shoot kushoot. Eh? You see? Zinatoka vizuri, zinatokelezea vizuri. Kwa hivyo mi sijui utaenda kutafuta nani mtu mwingine. Heri tu hii unaona kwa macho.
Heri hii tu naona inafanyika. Najua hata mi nikienda kukupandia nyasi, hata wale watu wako kule Mombasa mnasema maji ya Mombasa ni ya chumvi. Mi niite nikupandie nyasi uone. Eh? Kwanza hiyo maji ya chumvi ndio mzuri. Kwa hii nyasi, unajua hii nyasi nini Arabic haitakangi ati hata maji fresh, maji ya chumvi, hapana. Hii nyasi hata ikuangi na mambo mingi. Na wacheni kusema Ukambani hatutapanda hii nyasi cause hii nyasi inakuanga na gharama. Eh, yenyewe iko na gharama ndio ika hivyo cause kuna yule mtu wa kuitunza ako pale kila siku. Kuna yule mtu pale ana spray dawa. Hii na spray dawa baada ya kila wiki na spray Saturday, kila wiki Saturday, lakini na spray. Unajua huku Ukambani kuna mchwa sana, ndio maana na spray hiyo nyasi yangu mchwa, na ndio naona inakaa hivyo. Na tangu by the way nikate hii nyasi yangu nilitop up tu na fertilizer once, ndio hii inakaa hivyo. Lakini sahii sasa nikiikata cause imeshikilia sana, nitakuwa sasa natumia ile fertilizer ya kuspray sasa, ile ya maji ndio itakuwa naeka, inaleta sasa ile green kabisa. Na hii nyasi hata nikikata, nimekuambia nipe tu 3 weeks itakuwa tena imetoshana hivyo. Hii nikiacha hata inaweza nifika hapa na ni Arabic, na nyinyi mmezoea mnasema Arabic inakuanga ni carpet, na ndio hiyo hii tunaitanga Stamford Bridge. Eh, ndio hata ukienda kule kwa ile mlima yetu pale juu, hebu tugeuke this side. Ukienda kwa ile mlima pale juu, kuna ile mawe iko pale. Obu simu yangu si Tecno, inaitoa vizuri. Ukiwa kwa hiyo nini, kwa hiyo mawe ukisimama, unaonanga, unaona venye unaonanga uwanja wa Stamford Bridge. Kwa hivyo hapa kwangu kuna kuanga hivyo. Kwa hivyo Prezzo wako hapa na kazi yetu ni worldwide. Tunaenda kila mahali, tunatembea kila mahali dunia mzima. Hata mkitaka mtuite Amerika tukuje kuwapandia nyasi, tunakuja. Clients wangu wale wako diaspora, clients wangu wale wako hapa Kenya, ama fans wangu, Prezzo ndio huyu na atawafanyia kazi mzuri sana. Hakuna mkate Mungu mbele ya chai, Mungu mbele. Tukutane pale YouTube ni Prezzo Logistic Mouldings, subscribe my channel. TikTok Prezzo Logistic Mouldings unifollow. Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings unifollow. Ofisi yangu iko pale Utawala opposite AP, tuko hapo Prezzo Logistic Mouldings. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Tunawapenda sana. Thank you. Bye bye.